Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa upendo, asante Baba, tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunasema asante Baba, asante kwa damu yako inayotusafisha, asante kwa damu yako iliyotubadilisha, imetufanya tumekuwa taifa lako takatifu. Kwa damu yako ya thamani ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, na leo hii tumekuwa ni mali yako, ni taifa lako takatifu. Baba, tunakushukuru kwa upendo. Sante Baba kwa pumzi unaotupatia kila itwayo leo. Sante kwa ulinzi unaotulinda kila itwayo leo Baba. Sante, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni pendo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba kwa kutukutanisha tena siku ya leo kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Baba. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, damu inayonena mema, damu iliyoshinda nguvu zote za ule adui, damu iliyotupa ushindi, na sasa tunaitumia ikiwa ni silaha yako ya mwisho katika kumshinda adui katika nyakati hizi za mwisho Baba, tunazopitia vita vya kiimani tukitarajia kurudi Baba ulipotuandalia, ambako ni ufalme wa mbinguni, tukijiandaa kwa ajili ya unyakuo wako Baba, tunakushukuru. Na hii ndiyo damu ninayonyunyiza katika mioyo ya kila mmoja mmoja, kamsafishe, kamtakase, kamweke tayari kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya chakula Baba ulichotuandalia siku ya leo. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, na kata network zote za kuzimu kinyume na mtu huyu, rada zote, network antena, darubini zote zinazomzuia kuelewa na kulipokea neno lako, ninazikatilia mbali. Naachia damu yako imsafishe, imtakase, imweke tayari kwa ajili ya neno lako. Hata udongo wake ambayo ni moyo wake Baba, ninaachia damu yako pia ikafanya ukawe ni udongo ulio mzuri, ukapokee neno hili, lakini sio tu kulipokea, bali wakaliishi na likazae matunda ndani yao. Sante Bwana Yesu, hata mimi mtumwa wako niko tayari sasa. Baba, naomba unitumie kwa kuwa ni chombo chako. Kafundishe watoto wako, kawalishe chakula ulichoandalia kwa siku ya leo. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu na kukutukuza. Sante Baba, tazama siku ya leo tunaomba tuanze na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe, Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema maadui tunaopambana nao katika ulimwengu wa roho na jinsi ya kushinda kwako. Maadui tunaopambana nao katika ulimwengu wa roho na jinsi ya kushinda kwako. Somo hili litawasaidia wengi wanaopitia vita vya kiroho, wengi wanaopitia vizuizi vya kiroho, wengi wanaopitia majaribu ya kiroho, ili waweze kujua adui wanayeshindana naye katika ulimwengu wa roho na jinsi ya kupata ushindi wao. Tutasoma kitabu kitakatifu Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Nitasoma Biblia yangu ya kwanza hii, habari njema kwa watu wote. Imeandikwa, maana vita yetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho tunalopigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo Vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulizi ya adui, na mkishapigana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Lakini tukisoma Biblia nyingine pia ili tuweze kueleweka vizuri zaidi. Tukisoma Biblia nyingine ili tuweze kueleweka vizuri zaidi, imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Somo linasema maadui tunaopambana nao katika ulimwengu wa roho na jinsi ya kushinda kwako. Toka enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni ulikuwa unaletwa, na huyu aliyekuwa anauleta alikuwa ni Yesu. Kipindi kile chote cha zamani ilikuwa ni rahisi kuuingia, lakini toka enzi za Yohana Mbatizaji, toba ilipofunguliwa duniani, wokovu ulipofunguliwa duniani, Yesu alipokuja duniani, tunaona baada ya Yohana kumaliza muda wake, kumaliza kazi yake, tunaona Yohana alikatwa kichwa chake akiwa yuko gerezani. Alimaliza kazi yake, muda wake ulikuwa umeisha. Angalia, Yesu aliendeleza habari njema za toba, watu watubu wauingie ufalme wa mbinguni. Alikuwa akiwaeleza habari za huu ufalme wa mbinguni kwamba umeshakaribia, lakini pale alikuwa anawaambia katika ulimwengu wa roho kwamba huyo aliyouleta ndiye mimi, ila utaanza officially pale nikishatimiza msalabani. Maana pale ndio wokovu officially katika ulimwengu wa roho, ufalme wa mbinguni officially katika ulimwengu wa roho, nuru officially katika ulimwengu wa roho zitakuwa zimeanza kwenu wanadamu. Ndio maana tunaona Yesu alipokata roho pale msalabani, tunaona pazia lilichanika pande mbili, dunia ilipasuka pande mbili. Kulikuwa na upande wa nuru na kulikuwa na upande wa giza, kwamba mamlaka ya ufalme wa nuru, ufalme wa mbinguni umekuja sasa, wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye utiisho, ambao ufalme huu una Mungu wake, una jeshi lake, una sheria zake ambazo ni neno la Mungu, Biblia. Kwa hiyo tunaona toka pale vita vya kiroho viliinuka zaidi ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu anayegombaniwa ni huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Ndio maana mimi na wewe ni wa thamani sana. Mwanadamu wewe ni wa thamani sana, na ndio maana Mungu aliamua aache mbinguni patakatifu akashuka ili aje atutafute sisi wa thamani tuliopotea. Akaamua aitoe damu yake, atoe uhai wake ili Apate kutupatia tena baada ya Yesu kufufuka pale msalabani. Baada ya Yesu kufa pale msalabani na kufufuka, tunaona tulipokea tena uzima wa milele. Na sasa tunaishi, na ndio maana mtu akisema nitakuua, nitakuloga, nikuue, ufe mara ngapi? Ulishakufa na Yesu pale msalabani. Na sasa umefufuka. Unapomkiri Yesu kumpokea, ni kwamba katika ulimwengu wa roho umetoka kwenye ufu, umefufuka pamoja na Yesu, unaishi, uko hai. Sasa somo la leo linatueleza maadui tunaopambana nao katika ulimwengu wa roho. Pande hizi mbili, adui anang'ang'ana watu waende kuzimu, lakini Yesu pia ufalme wa mbinguni unang'ang'ana wengi wanyakuliwe, wengi waingie ufalme wa mbinguni, wengi wapate wokovu uingie ndani yao, Yesu aingie ndani yao, ili majina yao yafutwe katika kitabu cha mauti na kuzimu, yaandikwe katika kitabu cha uzima wa milele, majina yao yaandikwe mbinguni. Kwa hiyo tunaona sio rahisi kwa mwanadamu, Mungu anatambua. Ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu atusaidie kuvishinda vita hivi, atusaidie kupata ushindi. Lakini sasa wengi wanapigana hivi vita, lakini hawajui hao wanaopigana nao ni wakina nani. Na mwisho unakuta mtu anaishia kumkasirikia mtu, sio yeye. Kuna roho iko ndani yake, kuna nguvu iko ndani yake. Ndio leo tunaenda kuijadili, ili hata unapopitia hivi vita upate ushindi. Vita yetu tunaambiwa haiko mwilini, ingawa tunatembea katika mwili, tuna miili ya nyama, tunatembea, wengine tunapambana nao ni wanadamu wenzetu wamevaa miili, lakini sio wao. Mwangalia aliye nyuma yake, angalia nguvu iliyo nyuma yake. Hii ndio unatakiwa upambane na, usihangaike na wanadamu, kwa sababu wanatumika tu. Mungu anahitaji mwanadamu amtumie, adui pia anahitaji mwanadamu amtumie. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu, watumwa wa Bwana wanatumika na Mungu, lakini kuna wale ambao wanatumika na adui, waganga, wachawi na makundi yao, wanatumika na adui kwa sababu wamempa adui miili yao atumie, kwa sababu adui yeye ni roho, hawezi kufanya kazi, anahitaji mwanadamu, kwa sababu dunia tumepewa wanadamu. Kwa hiyo hata Mungu naye ni roho, anahitaji mwanadamu ili aweze kukufikia. Ni kama hivi Mungu anasema na wewe kupitia mimi, kupitia kinywa changu unapokea ujumbe wake, kupitia kinywa changu unapokea uponyaji. Ni kwa sababu Mungu ili akufikie anahitaji mtu. Ndio maana nilitafuta mtu miongoni mwenu atakayeacha njia mbaya, atakayekubali kukana dunia hii, kuikataa dunia hii na mambo yake maovu, ili mimi Mungu nimtumie awe ni mtakatifu wangu. Ndio maana tuliompokea Yesu wenye wokovu, tuliompokea Yesu, tunaokubali kuishi maisha matakatifu, mbinguni wanatuona watakatifu wa Bwana waishio duniani. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, usijione wa kawaida kawaida, usijishushe shushe, mbingu inakuthamini wewe. Ndio maana unaitwa mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo simama katika nafasi yako. Somo la leo tunaambiwa maadui tunaopambana nao katika ulimwengu wa roho na jinsi ya kushinda kwako. Wengi wanapitia vita vya kiroho, wanashindwa kushinda kupokea ushindi wao. Ni kwa sababu wanashindwa kujua huyu adui jinsi ya kupambana naye. Hivyo tukiona hapa tunaambiwa kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Tunapambana sawa, lakini vita yetu haipo mwilini, vita yetu ipo rohoni. Na huku rohoni hawa tunaopambana nao ni wakina nani sasa? Ndio leo tunaenda kuwachambua, lakini tutachambua kipengele kimoja kwa undani zaidi, kwa sababu hiki ndio silaha ya mwisho adui anaitumia kutesa wanadamu. Hiki ndio silaha ya mwisho ambacho kuzimu inatumia, ndio silaha ya mwisho ya adui, hasa katika nyakati hizi za mwisho, dakika hizi chache tunazosubiria unyakuo. Na wengi ndio wanajikuta wamekwama hapa. Hata siku ya parapanda wakajikuta wamebaki kwa sababu walikwama hapa. Leo Bwana anaenda kuwakwamua hapa, Wanaenda kupokea ushindi wao, wanaenda kumjua huyu adui vizuri na jinsi ya kupambana naye. Tunaambiwa hapa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaambiwa tunaoshindana nao hawa wapo katika makundi matatu. Kundi la kwanza tunaambiwa ni falme na mamlaka, lakini kundi la pili tunaambiwa juu ya wakuu wa giza hili, lakini kundi la tatu tunaambiwa juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini tunaambiwa pamoja na kwamba hawa mnaoshindana nao kwamba wako kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza juu ya falme na mamlaka, kundi la pili juu ya wakuu wa giza, na kundi la tatu juu ya majeshi ya pepo wabaya. Pamoja na kwamba wamejiweka kwenye vitengo vitatu, lakini hata na sisi pia tunayo nguvu zaidi kuliko nguvu yao ya kuweza kushinda. Na hapa tunaambiwa kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu. Mungu ametupa silaha, Bwana ametupa silaha. Silaha zote za kumshinda adui tunazo. Ndio maana tunaambiwa someni neno, neno lijae ndani yenu. Silaha za Bwana za kumshinda adui zimo ndani ya neno la Mungu. Lakini unataka upambane na adui, unataka upambane na hizi ngazi tatu za adui. Wengine mnapigwa na ngazi hizi zote tatu, yani zimeungana. Ndio maana unaambiwa siku ya uovu adui zako wale wataungana, watakuwa kitu kimoja kwa ajili ya kukuangusha, kwa ajili ya kukutandika, kwa ajili ya kukuharibia. Wataungana hata kama walikosana, walikuwa wapatani, ili mradi wamesikia wanaenda kupambana naye ni fulani, wanaunganaga, wanakuwa mashosti, marafiki kwa ajili ya kukuangusha. Kwa hiyo hata ulimwengu wa roho adui pia wanaungana. Angalia, unakuta mwingine anapigana na wakuu wa giza, anapigana na wafalme wa giza, anapigana na majeshi ya pepo wabaya. Wote watatu wameungana kuhakikisha kwamba huyu mtu apenyi hapa, huyu mtu haendelei na huduma, huyu mtu hafanyi kazi ya Mungu. Wameungana na wameapa na kudhamiria kwamba ni lazima atadondoka, ni lazima hatanyakuliwa, ni lazima apenye hapa. Kwa hiyo tunaambiwa pamoja na yote, kwa sababu hiyo, pamoja na yote twaeni silaha zote za Mungu. Wengine mnapigana hivyo vita, lakini neno la Mungu halimo ndani yenu. Adui hata akiwachungulia anaona watupu. Mwingine una miaka karibu 50 na wengine 60 mpaka 70. Miaka yako yote ulioishi duniani hujawahi kusoma Biblia hata kuimaliza, hata kuanzia mwanzo mpaka mwisho hujawahi kuisoma. Una miaka 70 ulikuwa unaishi hapa duniani. Lakini uliza, hii Biblia ina vitabu vingapi ndani yake? Ni 66 tu, ni vidogo kabisa. Lakini miaka 70 yote umeishi duniani hujawahi hata kuimaliza. Kwa hiyo adui pia anaangalia huyu naye pigana naye ana neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu sana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hapa, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Silaha tunazo. Ulipompokea Yesu, umepokea wokovu, umepewa silaha za kutosha. Tumia silaha hizo. Lakini silaha tunazo. Adui anakuja na kutandika, silaha umezishika tu huzitumii. Na adui anatushangaa, anasema hao wana silaha ambazo ni kubwa zaidi kuliko zetu, lakini hawajui jinsi ya kuzitumia. Kwa hiyo tunaambiwa kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Pamoja na kwamba usiende kwenye vita unaenda kupigana, huku haujajifunga dirii ya haki kifuani, huku haujajifunga kweli kiunoni mwako. Hapa tukiambiwa usiende vitani ukiwa hauko kwenye utakatifu. Ili mbingu isimame kukupigania inahitaji utakatifu. Ndio maana wengine wanaomba sawa, lakini maombi yanapofika anga hili la kwanza, ambalo ili anga linazuiliwa na hao wadogo tu wako kwenye lenki ya wakuu wa giza, ambao hao wakuu wa giza tunaona lenki yao ni ndogo kabisa, ambao ni waganga na wachawi, ili anga la kwanza. Kwa hiyo huyu mtu ana dhambi, ametoka kubaka, ametoka kumsengenya mtu, hajafanya maombi ya toba, anaingia moja kwa moja kuomba. Maombi yake ni kelele, yanaishia tu anga la kwanza hili, yaani yanachukuliwa tu, yanapuuzwa. Kwa nini? Kwa sababu hajafiti vigezo. Kwa hiyo pia mpaka anga lako lifunguke, maombi yafike katika kiti cha enzi, kuna vigezo pia. Kigezo kimojawapo utakatifu. Je, unaishi maisha matakatifu? Je, umevaa dirii ya haki kifuani, kwamba maisha ya utakatifu mbingu inakutambua ni mwenye haki wa Bwana? Ndio maana unaishi maisha matakatifu. Utakatifu uko ndani yako, unaanzia ndani kabla ya nje haujaonekana. Na ndio maana angalia mtu kabla hajaanza kuonyesha mabadiliko ya nje, alianzia ndani. Mabadiliko ya uasi yalianza ndani. Kabla mtu hajabadilika alianza ndani. Kwa hiyo tunaambiwa basi simameni hali mmejifunga kweli, kweli iwe kiunoni mwenu. Uongo uongo, udanganyifu usiwe katika kinywa chenu. Muwe wepesi au tuwe wepesi kutubu. Unapoona umeteleza, unapoona umedanganya, tubu, ili dirii ya kweli, dirii ya haki isikuondoke, ili dirii ya haki kifuani mwako isikuvuke, isikuponyoke, isikudondoke. Lakini pia simama hali umejifunga kweli kiunoni, kweli iwe kiunoni, kwamba huyu ni mkweli, huyu ni mtakatifu wangu, huyu ni mwenye haki wangu. Maana kweli inapokuwa imefungwa kiunoni na dirii ya haki inakuwa imefungwa kifuani mwako. Hivi pia ni vya muhimu, utakatifu. Lakini pia tunaambiwa na kufungiwa miguu ya utayari kupeleka injili ya amani. Unapoenda kupigana vita, miguu yako ina utayari wa kwenda kupigana vita hivyo, ikiwa na utakatifu, ikiwa na kweli kiunoni na dirii ya haki kifuani. Maana adui anakuangalia hivyo unavyo. Silaha za Mungu unazo pia za kuja kupambana na mimi, kwa sababu unaweza ukaenda unapiga kelele nyingi, unapiga kelele, lakini silaha hauna. Mwangalie kama nani, Goliati alikuwa amevaa mavyuma, ameshika na upanga, ana silaha huyu. Lakini mwangalie Daudi, alikuwa ndo kwanza amesimama mbele yake, ameshika tu ni ile kama manati na jiwe. Lakini huyu adui alikuwa alimwangalia akamwona huyu hana kitu, alimdharau. Ndio maana alimwambia unanijia na jiwe, alimdharau. Kwa hiyo hata na wewe unapoenda katika ulimwengu wa roho hauna silaha, adui anakudharau. Lakini angalia, Mungu alimficha huyu Goliati ili amdharau, ili kupitia kumdharau kwa kinywa chake atoe makufuru, ili hata huyu Daudi atakapomdondosha, ili Mungu apate kujiinulia utukufu. Maana Mungu anawainua wale waliodharaulika, wanaonekana wafai, waliokebeiwa, anawainua ili utukufu wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Watu wanasema hatukuamini, kumbe angeweza kufanya hivi. Tayari Mungu amepokea utukufu.
Ndivyo ilivyotokea kwa nani? Kwa Daudi. Kwa hiyo tunaona hapa tunaambiwa kufungiwa miguu ya utayari, lazima uwe na utayari wa kupigana na vita hivyo. Na unapokuwa na utayari, Mungu anakupa amani. Roho wake Mtakatifu anakupa amani, ambayo amani hii inakupoza hata pale unapopitia mawimbi mengi katika vita hivyo, natamani kukata tamaa. Roho Mtakatifu anachukua position yake, anakufariji. Songa mbele, songa mbele, ushindi ni mkubwa kwako. Nakuta mtu anasimama, anatiwa nguvu, ametiwa matumaini, ameongezewa imani, amani imejaa ndani yake, anaendelea kusonga mbele katika ushindi wake. Kwa hiyo tunaambiwa lazima haya yote uwe na utayari, miguu yako uvae utayari. Usipovaa utayari, amani haiwezi kuja ndani yako. Usipovaa utayari, imani haiwezi kuja ndani yako. Usipovaa utayari, unamzuia Mungu kuingilia kati kukusaidia kwa ajili ya hiyo vita unayoiendea, kwa sababu lazima uvae utayari, na utayari unaanzia kwako katika miguu yako inayokupeleka kwenda kupigana vita hivi. Angalia mtu ambaye hana miguu, atakaa pale pale, lakini huyu mwenye miguu anakuwa na uwezo wa kufuata hawa adui na kuweza kupambana nao. Kwa hiyo tunaambiwa na kufungiwa miguu utayari upatao kwa ajili ya injili ya amani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa ajili ya injili ya amani. Lakini tunaambiwa zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani. Siende vitani huku ngao ya imani hauna, umeiacha nyumbani, umeiacha nyuma. Kama usiende kupigana na adui kama ngao ya imani hauna. Maana tunaambiwa ambayo kwa ngao hiyo ya imani mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu, ambao ni mishale ya moto. Ngao, adui anaporusha mishale, ngao inaenda ina bounce ile mishale, inarudi, inavunjika, inaharibika. Ndivyo, siende vitani pasipo ngao, adui atakaporusha mishale itakupata. Kwa hiyo hivi vyote ni silaha ambazo tunapewa, Yesu ametupa. Sasa unakuta mtu amepewa silaha lakini anaziacha, azitumii. Anaingia katika vita yeye kama yeye, adui anamtandika. Au vita ni ya kiroho, yeye anaileta mwilini. Mchawi anamloga, anamsumbua, mganga anamloga, anamsumbua, anafunga safari, anaenda kwake, anaanza kupigana naye kwa maneno, au anaanza kupigana naye kwa ngumi za kawaida. Mwenzio vita yake iko rohoni na wewe yako iko rohoni. Kwa hiyo huyu utapigana naye, unaweza ukampiga mchana, umemtandika wewe mchawi mchana, lakini usiku anaenda na kunyonga tu koo. Shangaa mtu kafa ghafla. Aliyeshinda ni nani? Ni yule aliyekuwa rohoni. Ndio maana tunaambiwa vita yetu iko rohoni, sio mwilini. Kwa hiyo tunaambiwa zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Tuipokee chapeo ya wokovu, na ndio maana usiende kupigana vita kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio chapeo ya wokovu tunayoipokea. Maana ukimpokea Yesu, Yesu anaingia ndani yako, Roho Mtakatifu pia ambaye ni yeye huyo huyo anaingia ndani yako, anatumia mwili wako kuwa ni hekalu lako. Kwa hiyo adui anapopambana na wewe, sio wewe tena, bali anapambana na Roho wa Bwana aliye ndani yako. Hiyo ndio faida. Sasa wengi wanaenda kupigana na adui, lakini wokovu haumo ndani yao. Yesu hayumo ndani yao, hawajamkiri. Wengine wanaenda kupigana na adui kupitia tiketi ya wokovu wa baba, wokovu wa mama. Baba yangu ni mtumishi, mama yangu ni mtumishi, baba yangu ameokoka, mama yangu ameokoka. Ndio maana unaambiwa tiketi ya ulokole sio ndio sababu ya kukufanya ukashinde vita vya kiroho. Ni mahusiano yako na huyo Yesu. Je, unayo chepeo ya wokovu? Yesu umemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Naona hapa una chapeo ya wokovu, umemkiri Yesu, lakini vile vile neno la Mungu liwe ndani yako.
Maana tunaambiwaje hapa? Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu liwe ndani yako. Siende kupigana vita neno alipo ndani yako. Neno ndio upanga. Angalia hata mtu yule anayekuwa ananena kwa lugha, naomba Roho Mtakatifu, neno likiwa la kutosha ndani yake, Roho ana silaha nyingi za kutumia katika vita yake. Lakini wewe unaenda vitani, hata Biblia yenyewe neno hujalisoma, hauna. Lazima tujitahidi sana kusoma neno la Mungu. Yaani ukitaka ushindi wako upo kwenye neno la Mungu. Ushindi wako uko kwenye Biblia. Maisha yako, ukitaka maisha yako yawe mazuri duniani, soma neno. Neno ndio nuru, neno ndio njia, neno ndio kila kitu. Neno ndio mwanga. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu atajaa ndani yako, atakuongoza katika vita, katika ushindi, katika maisha, atakuongoza katika kila kitu. Sasa leo tunaona jinsi ambavyo wanadamu wengi wanapigana vita vya kiroho, lakini wanashindwa kuwajua hawa adui zao ni wakina nani. Tumeweza kuona hapa, ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu haiko mwilini, iko rohoni. Na tunaopambana nao wapo katika ngazi tatu, wapo katika makundi matatu. Lakini tunaambiwa hawa tutaweza kuwashinda iwapo tutakuwa na kweli kiunoni na diria haki kifuani. Huu ni utakatifu, hauna dhambi, mtakatifu wa Bwana, vazi jeupe, mtakatifu. Anapigana vita katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya malaika yataachiliwa mbinguni kwa ajili ya kukusaidia vita hiyo. Nategemea nao unaopigana nao ni wakina nani. Kama ni wengi, basi malaika wa kutosha utaachiliwa ili waje wakusaidie vita. Lakini pia tunaambiwa lazima tuvae utayari katika miguu yetu, iwe na utayari wa kupeleka injili ya amani, utayari wa kupigana hiyo vita, utayari wa huo wokovu wa kweli wa utakatifu tuwe nao pia. Sio unamtumikia Mungu huku una vinyongo, natumika tu basi nifanyeje? Miguu yako haina utayari. Tuwe na utayari. Lakini pia tunaambiwa si utayari tu, bali tuwe na chepeo ya wokovu, ambayo hii inatusaidia na imani, ngao ya imani ya kuzima ile mishale ya moto. Adui anaporusha mishale, ngao ya imani imesimama mbele, ina bounce ile mishale. Ndio maana anasema kila silaha tunayoitumia, tumetumia silaha nyingi sana, lakini zote hazimpati, ni kwa sababu ana ngao ya imani. Ana ngao ya imani inayozima mishale yenu yote. Mnatumia mapigo, mnatoa makafara, lakini hafi, ni kwa sababu ana ngao ya imani. Lakini pia tunaambiwa huyu huyu mtu awe na wokovu, awe na Yesu ndani yake. Usiende vitani huku Yesu hujamkiri, hauna mahusiano na Yesu. Lakini pia huyu huyu mtu awe na upanga kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kufyeka, ambao ni neno la Mungu. Neno hutaki kulisoma, upanga utautoa wapi? Angalia Goliati alienda kupigana vita, alishika upanga mkononi. Wewe upanga wako uko wapi? Una neno hutaki kulisoma. Neno unasubiri mpaka kesho, somo la kesho kutakuwa na mstari tutakaopewa kwenye somo, ndio nitasoma au mstari, au kusaidii bado. Soma neno. Angalia mfano kama mwaka huu 2025, toka mwaka umeanza Januari na sasa tuko Februari, mwezi wa pili, ndo kwanza hata katikati ndo tumefika, mwezi wa pili katikati. Lakini toka huu mwezi wa pili nikasema, toka mwezi wa kwanza tarehe 1 ile nikawa nimeanza kusoma neno. Maana nasoma Biblia ya Kiingereza sasa hivi kwa sababu wagonjwa wengi wanaokuja wengi hawaongei Kiswahili, wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo nimekuta napigiwa simu na watu wengi, wengine Pakistani huko, wengine wapi, ambao hawajui kabisa Kiswahili, ni Kiingereza. Kwa hiyo Bwana aliniambia watakuja wengi ambao hawajui hicho Kiswahili. Wengi pia ambao wanaongea Kijerumani, nimekuta wengi nikiwa nawaombea kwa mwaka huu, ni wengi wagonjwa, wengine wanakuja hapa nyumbani wengine kupitia simu na wafanyia maombi, au natumia lugha ya Kijerumani kwa sababu ndio lugha nayoongea huku. Kwa hiyo toka mwaka huu ulipoanza nikasema, Bwana, kwa mwaka huu nataka nimalize Biblia yako, kwa sababu ya Kiswahili nimekuwa nikisoma sana kwa miaka hiyo iliyopita, kila mwaka nikiimaliza, lakini mwaka huu nataka Biblia ya Kiingereza niimalize yote, Agano la Kale na Jipya. Lakini angalia, nikasema naanza na Agano Jipya kwanza. Mpaka sasa nimesoma Agano Jipya vitabu vyote, nimebakiza vitabu 7 tu, na hapa ndo kwanza niko Februari, mwezi wa pili. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni chakula. Kila unapopata kanafasi, fungua Biblia yako, soma, tafakari neno la Bwana. Kwa hiyo kwa kufanya hivi imenikuta kila napomaliza naweka tiki. Nimejikuta nimesoma mpaka mimi mwenyewe nikawa najishangaa. Na unaposoma Bwana na kufunua, Roho Mtakatifu anakufundisha zaidi, maana kabla hujasoma mwambie Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu wangu, wewe ndiye kiongozi wangu, wewe ndiye unayenifundisha hili neno, nifundishe zaidi, nifunue hata yale sirini zaidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu niongoze, nisome neno lipi na lipi na lipi kulingana na siku hiyo, kulingana na muda huo na wakati huo. Kwa hiyo Roho anakuambia sasa soma hivi, sasa soma hivi, sasa soma hivi, nenda kasome Ufunuo wa Yohana yote ishe, ukimaliza itafuata hii, fanya hivi. Kwa kuelekezwa hivi toka Januari mpaka sasa nimekuta nimesoma vitabu hivyo vyote, nimebakiza vitabu hivyo vichache tu ambavyo ni 7, ni vichache, na vyenyewe target yangu mpaka mwezi wa 3 niwe nimeshavimaliza. Nimechelewa zaidi mwezi wa 4 mwanzoni, viwe vimeisha vyote, Agano Jipya lote niwe nimefunga nimelimaliza, nianze Agano la Kale. Na unaposoma Roho Mtakatifu anakusaidia kukufunua, kukufundisha zaidi, mifano kama hii ya Kiswahili inayowafundisha zaidi. Na imekuwa ni rahisi hata mgonjwa au mtu anapokuja ana shida zake, ana uhitaji wake, unakuta Roho Mtakatifu anakusaidia kumwelekeza zaidi kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Kwa hiyo hata wewe jitahidi Biblia kuisoma. Unasoma ya Kiswahili, sio kwamba kwa sababu nimesema mwaka huu nasoma ya Kiingereza basi na wewe ndo uanze kusoma ya Kiingereza. Soma ile ambayo wewe mwenyewe Roho atakuongoza. Kwa hiyo jitahidi sana, kama ni Kiswahili soma kwa Kiswahili. Yaani mfano huu, maelezo haya ni kwamba nakutia moyo na kumotivate wewe ili uone, uwe na chachu ya kusoma neno, ili usome neno uone kwamba inawezekana kabisa ungekuwa umeanza Januari, au hata kama sasa bado hujaanza, anza sasa, bado una muda mwingi. Ni vitabu 66 tu unaweza kuvimaliza kwa mwaka huu. Kama ni ya Kiswahili, anza sasa, hujachelewa. Ndo kwanza tuko Februari, anza. Lakini kuna wengine walianza, sawa, boost, ongeza spidi yako ili mwaka huu unapoisha uwe Biblia yote umeimaliza, iwe ni ya Kiswahili, iwe ni ya Kiingereza au ya Kijerumani au lugha yako ya nchi unaoishi, vyovyote vile, ili mradi neno la Mungu lijae ndani yako. Ndio upanga huo unaokuwezesha kushinda vita vya kiroho. Sasa basi, hebu twende kwa undani zaidi. Hawa maadui watatu tunaopambana nao, haya makundi matatu tunaopambana nao, tuyachambue kwa undani zaidi na jinsi ya kupokea ushindi wetu. Kundi la kwanza hapa tumeona, maana tunaambiwa kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haya ni makundi matatu tunayoyajadili leo. Kundi la kwanza tunaambiwa juu ya majeshi ambayo tunapambana nayo ni juu ya wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza ni wakina nani? Hawa wakuu wa giza ni waganga, ni wachawi. Upo katika kijiji chako, upo katika mji wako, mchawi ameapa lazima nimuue yule, anaharibu vitu vyangu. Kwa nini nimlokole? Kwa nini ana wokovu?
Kakasirika. Ulipomkiri Yesu ulitangaza uadui kuzimu. Sitegemee kuzimu watakupenda. Adui namba moja wa kuzimu ni yule mwenye wokovu, yule aliyemchagua Yesu. Toka ulipomkiri Yesu ulitangaza vita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu uliama ufalme wao wa giza. Kwa hiyo usitegemee na kufurahia, watatafuta kila mbinu wa kurudishe urudi ufalme wa giza, na njia mojawapo wanakuja na vita. Kwa hiyo adui namba moja tunayepambana naye ni hawa wakuu wa giza ambao ni wachawi, waganga, ambao hawa ni lenki ndogo sana. Yaani huwa na huzunikaga mtu anapokuja, kuna mchawi ananisumbua, kuna mganga mtaani kwetu ananisumbua. Ni mdogo sana. Wewe Yesu uliye naye ni mkubwa. Sijui kama tunaelewana kwa hili. Kwa hiyo hawa ni lenki ya kwanza, waganga na wachawi, ambao hawa wote ni kampuni moja. Mchawi anakuloga eti unaenda kwa mganga wa kienyeji ukasaidiwe. My dear, ndo unaenda kujiangamiza. Yaani ndo unaenda kuchukua tiketi ya kushuka kuzimu, kwa sababu wote ni kampuni moja. Lakini hawa maadui wa pili tunaopambana nao tunaambiwa ni wafalme wa giza na mamlaka zao. Ni wafalme wa giza na mamlaka zao, ambao hawa wapo katika kundi lao ni mafrimason, ni mailuminati, masatanist, ambao hawa kafara zao hawa ni damu ya mtu. Hawa hawahangaiki si kuchinja kuku, sijui vimbuzi, sijui hawa wanataka mtu. Na ndio maana mtu akiingia kwenye hii mitandao ya Freemason anaambia mlete ndugu yako, mlete mtoto wako. Ni kafara zao ni damu ya mtu. Hawa wanajiita wapo katika lenki ya ufalme, ndio maana wanajifanya ni wafalme, lakini hata sisi ni wafalme pia, kwa sababu Yesu alipokufa pale msalabani kwa damu yake ametununua, ametuosha, ametubadilisha title yetu, tumekuwa wafalme na makuhani wake. Sijui kama unajijua hivi, jaribu unavyotembea barabarani unasema mfalme, taifa takatifu, raia wa mbinguni anatembea. Hebu jipe hata huo utukufu wa Bwana pia, vaa huo utukufu, adui atakukimbia. Lakini unatembea unaogaoga, angalia wenzako mafrimason wanatembea vifua mbele, kwa sababu Mungu wao amewaaminisha kwamba wao ni wafalme. Lakini na sisi tumekuwa wafalme na makuhani. Hebu vaa hiyo nafasi yako unapoenda kupigana vita na hao adui, ukijua kabisa nyinyi mnajifanya wafalme, hata mimi ni mfalme pia, ni taifa takatifu, raia wa mbinguni. Nenda na title hiyo. Kwa hiyo hawa ngazi ya pili tunaoshindana nao ni wafalme wa giza, ambao hawa ni Freemason, Illuminati, na hawa adui yao mkubwa ni yule mwenye wokovu. Na ndio maana unakuta wanaapa, wanasema tunamuua. Hata mimi waliapa, walisema tutakuua. Niliwaambia sifi, nife mara ngapi na nishakufa msalabani pale na Yesu. Na ndio maana wakikutafuta hatukuoni, naambia ndio, kwa sababu sipo tena duniani. Uraia wangu ni wa mbinguni, nitakuwepoje tena hapa duniani mnione ili iweje? Kwa hiyo tembea na title hiyo, wewe ni mfalme, taifa takatifu, wewe ni kuhani. Bwana kupitia mfalme ambaye ni Yesu ametufanya na sisi kuwa na sisi ni wafalme wadogo ambao kwa title yake, hebu angalia, mtoto wa mfalme. Kwa nyinyi mnaoishi katika nchi zina wafalme, mfano tuchukulie kama Uingereza, kidogo ni nchi ambayo wengi mnaifahamu. Angalia yule mtoto wa mfalme, naye anaitweje? Anaitwa mfalme. Angalia hata kile kitoto chake kile, mtoto wa mtoto wa mfalme, hata yeye yule pia title wanapomuita wanamuita mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ndio ulimwengu wa roho uko hivyo na wa mwili pia. Kwa hiyo na sisi tumekuwa wafalme kupitia Yesu ambaye ni mfalme wetu. Kwa hiyo tunapotembea tunatembea na title ya Yesu. Ndio maana Yesu wanapotuona wanamuona Yesu kwa sababu ametufunika, damu yake imetufunika. Ndio maana hata na wao adui anawaambia nyinyi ni wafalme, kwa sababu mnaenda kupigana na watoto wa mfalme ambao na wao ni wafalme. Kwa hiyo na nyinyi nimewapa title ya ufalme, lakini ufalme wao ulishadondoshwa, bali ufalme wetu wa mbinguni umeinuliwa, na ndio unapambana sasa hivi.
kwa sababu ni ufalme wenye nguvu, kwa sababu yule anayezuia, anayetupa nguvu bado yuko duniani. Ndio maana anatupa nguvu za kupambana na hao wanaojiita wafalme. Kwa hiyo jeshi la tatu ni jeshi linaitwa majeshi ya pepo wabaya, ambayo hili ndio linasumbua wanadamu sana kwa kipindi hiki. Hili ndio silaha ya mwisho ya adui anayoitumia kwa sasa, na wengi wamejikuta wamekwama hapa. Ndio maana leo tunaenda kujadili zaidi hapa na kuweza kukuchomoa wewe uliyekwama hapa, ili hata unyakuo parapanda na wewe usijikute ulibaki hapa. Ndoano ilikunasa hapa ukabaki kama samaki aliyenaswa na ndoano, analukaluka tu anashindwa kujua atokeje. Kwa hiyo majeshi ya pepo wabaya hawa ni wakina nani? Yapo makundi mawili. Kundi la kwanza hawa ni majini na mapepo, ambao hawa majini na mapepo hawana nguvu za kukufanya wewe waogope. Na ndio maana jini ukimwambia tu kwa jina la Yesu anavunjika vunjika vipande vipande. Jina tu la Yesu limeshamvunja vunja vipande vipande. Unamwogopa nini? Mapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu, yaani kabla hata hujasema na kukata, tayari ashakatika hata na yeye vipande vipande. Lakini sasa kuna hili kundi ambalo limo ndani ya majeshi ya pepo wabaya, ambayo hili ndio adui analitumia sana, ndio silaha yake ya mwisho. Angalia, na sisi tumeambiwa mtamshinda kwa nini? Kwa kutumia damu ya mwana-kondoo. Katika kipindi hiki cha mwisho cha mafunuo ya Yohana, tunapoelekea unyakuo, Bwana anasema tumieni sana damu yangu, mtamshinda. Kuzimu inajua kwamba damu ya Yesu ndiyo silaha inayotumika, kombola la mwisho kwa kipindi hiki kabla ya unyakuo. Lakini na kuzimu nao wakasema na sisi tunainuka na kombola letu, ambalo hili wanatumia nini? Wanatumia majeshi ya mizimu. Narudia tena hapa, wanatumia majeshi ya pepo wabaya katika lenki au kitengo cha mizimu, na hapa ndio wanawatesa wengi, na hapa ndio wengi wamekwama kwenye ndoano. Wana Yesu sawa, wanampenda Yesu, lakini wamekwama hapa. Sasa embu tuone hiki kitengo cha mizimu ni kitengo cha nguvu za giza zinazojificha uhalisia wao kupitia watu waliokufa, kupitia wafu, kupitia mababu na mabibi, kupitia ndugu waliokufa tayari hawapo duniani. Ndio maana unakuta kila familia ina mwanzilishi wake, na huyu mwanzilishi wake wengi wao walifanya maagano na miungu, walifanya maagano na adui, wakamwaga damu, wakakabidhi familia ile, wakasema tunakukabidhi kwa uzao wake, alitamka mpaka zao zote zitakazofuata, vitukuu mpaka wajukuu na vitukuu, na wewe ukiwa ndani yake umomo, ambaye hata miaka 50 au kuzaliwa, miaka 70, miaka 80 ulikuwa haupo, lakini na wewe umeunganishwa mpaka na vitukuu atakao kuja na wewe ndio zao la vitukuu, na wewe umeunganishwa humo ndani umomo. Kwa hiyo tunaona hapa sasa lile agano, huyu adui akakabidhiwa ile familia, akatolewa na sadaka ya damu, alichinjwa, si kondoo si mbuzi, hayo mimi sifahamu. Anayejua ni yule aliyesimama akafanya hayo, kwa sababu alisimama akiwa ni kuhani akiwakilisha familia yako. Kwa hiyo huyu alipoikabidhi familia, baada ya kufa huyu mtu, yupo aliyerithi akawa naye anaendelea kumwaga damu. Na ndio maana wengine mnaambiwa mtu akishafariki, wazazi sio wamefariki, muwe mnaenda makaburini mnapalilia palilia, mnamwagilia, mnapanda maua. My dear, laiti mngejua hasara kubwa mnayojitengenezea, mngeacha haya, kwa sababu mnajichimbia shimo nyinyi wenyewe la kutumbukia. Yaani ni nyinyi wenyewe mnajifungia mlango wa ufalme wa mbinguni. Hakuna mahusiano kati ya wafu na wanaoishi. Waliokufa wameshamaliza muda wao. Sijui kuwafanyia ibada, sijui kuwafanyia sijui sherehe, mnawakumbuka. Laiti mngejua siri iliyo nyuma yake. Ndio leo tunaenda kujadili. Kwa hiyo unaambiwa majeshi ya pepo wabaya katika kitengo cha mizimu. Sasa hao unakuta hii mizimu kwa sababu ilikabidhiwa Hao waliokufa kwa sababu walikabidhiwa adui, sasa anawatumia hawa wengine, anakuja anawatumia sura zao, kwa sababu wengi waliokufa hawawezi tena kurudi duniani, wako huko kuzimu, wanapata vipigo, wanapata mateso. Au wengine walifanikiwa kufa vizuri, wameenda ufalme wa mbinguni, wala hawahangaishwi kusumbua familia zao, wametulia huko kwa amani, wanasifu tu na kuabudu, wakisubiria parapanda ipigwe ili na watakatifu wa duniani waje kwa ajili ya ule mji mtakatifu waishi. Lakini hawa waliokufa na dhambi ndio hawa ambao adui anawatumia sana, na ndio hawa unakuta sasa yule wa kwanza alikufa, wa pili akarithi, akawa anaendeleza yale mamizimu, na hao mamizimu ndio wanajiita miungu ya familia. Ndio maana unakuta mtu akiokoka, akimpokea Yesu, familia inakuja juu. Umekiuka masharti ya familia. Hakuna masharti, ni kwa sababu mizimu imekasirika, miungu imekasirika, kwa sababu ilikabidhiwa hiyo familia, walimpa adui hiyo familia. Sasa adui anakasirika, kwa nini mmevunja lile agano, mmemleta Mungu mwingine? Ndio maana vita vinakuwa vinachachamaa. Kwa hiyo hawa mizimu ni watu waliokufa, ni mabibi zako na mababu zako. Na ndio maana unakuta wengine wanasema hapana, mababu zenu walikuwa hawataki Injili, hawataki huo wokovu. Nakuta babu alikuwa mganga wa kienyeji, alishafanya matambiko yake, alishafanya maungano yake, aliunganisha hiyo familia. Kwa hiyo wewe unapokuja unaleta wokovu, inakuwa ni shida. Sasa leo tutaweza kuona haya ni majeshi ya watu waliokufa, ambao hawa sasa adui anawatumia kwa sababu anajua Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu mwenye huruma. Mungu ni Mungu ambaye kwa sasa hamchinji mwanadamu, anayehangaika nao ni mapepo. Kwa hiyo adui anajua nikiingia ndani ya mwanadamu, Mungu hawezi kumchinja mwanadamu. Sijui kama tunaelewana hiyo. Kwa sababu hawa watu waliokufa wamekufa sawa, wapo duniani sawa, lakini ni watu wanaosubiri hukumu ile ya mwisho. Kwa hiyo bado hukumu yao inawasubiri. Kwa hiyo adui anawatumia hawa, anajua hawa Mungu hawezi kuwachoma moto hawa, kwa sababu bado muda wao wa kuchoma moto. Maana nikituma mapepo, nikituma majini, kwa jina la Yesu tu wanavunjika vunjika. Naingia kwa wanadamu, naingia kwenye familia, na ndio hao wanaotesa watu. Walikufa ni mizimu, watu waliokufa, mabibi na mababu, ndio hao ambao wanajifanya kwamba tulifanya agano, marufuku kuwa na wokovu. Kwa hiyo hiki ni kitengo cha nguvu za giza, watu ambao waliokuwa wamekufa. Sasa embo jiulize, kwa nini huyu adui anatumia mizimu? Anatumia mizimu kwa sababu mizimu inajua familia. Kwa sababu yule wa kwanza alipofanya agano, alimweleza adui, familia yangu ina shida hizi, ina shida hizi, ina matatizo haya, familia yangu kuna 1, 2, 3, 4, na kukabidhi hii familia. Akatoa na sadaka, akafanya na sherehe, akamkabidhi adui. Kwa hiyo adui anaijua familia yako kwa undani zaidi. Ndio maana wewe wanayekuloga kabla wanaangalia ametoka ukoo gani, katika ule ukoo anaangalia ile mizimu iliyokufa, siri zao zikoje, ndio wanafanya hivyo. Lakini wanajua familia yako zaidi ya mizimu. Kwa hiyo wanataka kutumia hivyo ili kupitia kujua familia yako iwe ni rahisi kukuzuia wewe wokovu, iwe ni rahisi kukudondosha, iwe ni rahisi kukupiga na kukutandika. Na ndio maana inajiita miungu ya ukoo. Unakuta lijitu linaunguruma, lipepo linaunguruma ndani, ni lifalme ambalo limo katika nafasi ya mizimu iliyokufa, inalalamika, imesimama, inaunguruma kwamba huyu ni wetu, tulishakabidhiwa. Na wengine yamkini mlikabidhiwa toka mamako akiwa mjamzito, tukapata tu ujauzito, yani kitendo tu ile siku aliyojua kwamba ana mimba, ameenda sio hospitali, kapima, kajulikana mjamzito, tayari mzazi anamkabidhi kabla hajazaliwa, tumeshawapa mizimu, ni wenu huyu. Alafu wewe unakuja unasema unamtaka Yesu. Na ndio maana wengine hata kabla mjazaliwa mnawekewa alama za miungu, tayari mnamilikiwa na miungu kabla hata mjaja duniani. Lakini Tunaambiwa Mungu ni Mungu ambaye adhabu yake na ghadhabu yake anafuatiliza kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo mtu anapomkabidhi mtoto wake kwa miungu anakuwa amechagua mwenyewe, ila tunayo neema na tunaye Yesu ambaye anaenda kutuokoa. Sio ndio kwamba ndio mwisho wako. Kwa hiyo mizimu, unapookoka wewe, unapookoka, unapompokea Yesu, unakuwa umetangaza vita, kwa kuwa unakuwa umeasi maagano aliyofanya na mababu zako na mabibi zako. Unaonekana ni muasi, ndio maana familia inakujia juu, ndugu anakujia juu, ni kwa sababu umeasi. Angalia neno la Mungu linasema dhambi ni uasi, uasi ni kwenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo na wewe unapomkiri Yesu wanakuona ni muasi, kwamba umekwenda kinyume na miungu yao na sheria yao. Lakini tunaona hawa mizimu sasa wanakujaga hadi kwenye ndoto, kwa sababu wanakujua zaidi. Adui anajua nikienda na mfumo wa lipepo au lijini aweze kunipokea, hata nikimpa chakula aweze kukila, hata nikimpa zawadi aweze, hata nikimwambia nifungulie basi niingie ndani aweze kunifungulia. Anakuja na mfumo wa mtu aliyekufa wa zamani, sijui mama yako, bibi yako, shangazi yako, baba yako, anakujia, mwanangu, chukua chakula hiki kula. Ni adui yule, amevaa tu sura ya huyo mtu wako. Maana akija na jinsi ya lijini lipepo linakupa chakula utakula. Kwa hiyo mwingine anakuja, mwanangu njoo twende wote pamoja, na we sawa, unakwenda naye. Ndio wale wanaamkaga asubuhi wamekufa, walikubali wenyewe rohoni, vinaanziaga rohoni vinakuja mwilini. Kwa hiyo wengine wanakuja katika ndoto, maana ndio njia kuu wanayoitumia sasa kuwafikia wanadamu. Kwa hiyo na wengine mnawakaribisha wenyewe hii mizimu, mnawakaribisha wenyewe kwa kufanya ibada za sanamu, kwa kufanya ibada za miungu, kwa kufanya ibada za sara. Mnaenda makaburini, mnafagia, si mnasafisha, mnafanya na ibada, mnayakaribisha mamizimu haya. Mapepo yanakuja, maroho yanakuja, yanatumia kupitia sura za ndugu zenu, yanajifanya na yenyewe ndio ndugu zenu. Ndugu zenu hawapo, wako huko, wengine kama ni kuzimu, wengine kama ni mbinguni, wanasubiri hukumu ya mwisho. Ni adui tu anavaa sura zao. Acheni kufanya maibada hayo, acheni kwenda huko makaburini. Waliokufa wameshamaliza muda wao, mnahangaika na hayo ya nini? Lakini tunaambiwa hii mizimu kwa sababu ilikabidhiwa familia, ina uhalali wa kumtesa huyo mtu, ina uhalali wa kumzuia huyo mtu, ina uhalali wa kupigana na huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu wana uhalali na wewe, walikabidhiwa, walitolewa na sadaka, walipewa. Kwa hiyo yana uhalali. Ni wewe ukimpokea Yesu, umemkiri Yesu, unaishi maisha ya utakatifu. Yesu ana uhalali wa kukupigania kwa sababu ni mali yake, kwa damu yake amekukomboa pale msalabani. Kwa hiyo adui hawezi kukusogelea kwa sababu Yesu ana uhalali na wewe. Ndivyo na wewe unapokuwa bado haujachomoka katika mizimu hii, ina uhalali na wewe. Na ndio maana njia pekee ya kuweza kuchomoka ni lazima wewe mwenyewe ujichomoe. Ndio maana unaweza ukamwombea mtu ambaye ana vifungo hivi vya mizimu, nakuta mwingine vifungo havifunguki, ni kwa sababu ni lazima yeye mwenyewe kwanza avae utayari wa kumfuata huyo Yesu. Yeye mwenyewe kwanza avae utayari, afungue moyo wake kumfuata huyo Yesu. Angalia mafrimason wanapokuwa wametandikwa huko, wamepata mateso, wengine wanakaribia kutaka kufa, wanaamua kumkimbilia Yesu. Walipelekwa, walienda wenyewe na miguu yao na mioyo yao, wakaamua kumtafuta Yesu. Kwa hiyo hata na wewe usalama wako, ukombozi wako ni lazima uvae utayari wa miguu yako, uvae utayari wa moyo wako kuufungua. Baba, nimechoka na viteso hivi, mateso haya. Baba, nimechoka na hawa mizimu, nimechoka. Yesu, nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu. Baba, naomba nisaidie. Watu wanaenda hivyo, lakini ukitegemea kila siku uwe unaombewa, unaombewa, unaweza ukaombewa, lakini miguu yako kama haina utayari, moyo wako kama hauna utayari, ni kutwanga maji kwenye kinywa. Kwa hiyo sasa, jinsi ya kushinda, embo tuone hapa jinsi ya kushinda Jinsi ya kushinda. Unaambiwa tumia damu ya Yesu. Iite damu ya Yesu, ndiyo silaha ya mwisho. Wao wanatumia mizimu kwa sababu wanajua kupitia mapepo utachomoka, kupitia laana utachomoka. Wanatumia mizimu ya kwenu, mababu na mabibi yamekung'ang'ania. Tumia damu ya Yesu. Wengine mnazuiliwa kuomba, tumia wimbo wa damu ya Yesu, weka nyimbo ya damu ya Yesu. Kama ni kwenye YouTube, iweke nyimbo ya damu ya Yesu, vaa hata headphone, sikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, weka mpaka loud speaker ya mwisho masikioni. Acha damu ya Yesu iwatandike hao wanaojifanya wabishi kutoka ndani yako, wanaojifanya wabishi kukuachia. Acha damu ya Yesu ishughulike nao. Wakati unasikiliza huu wimbo, imba kwa imani, bubujika na machozi. Yesu, damu yako pekee ndio itakaonichomoa hapa. Moyo wangu nimekupa na miguu yangu, niko tayari Baba, sina msaada mwingine, damu yako yatosha. Bwana Yesu, naomba nisaidie. Iite damu ya Yesu, mwite Yesu, shuhudia, watakukimbia wenyewe. Damu ya Yesu. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu katika kufuta, tumia damu ya Yesu katika kujifungua, tumia damu ya Yesu katika kuvunja na kuangamiza, kubomoa hizo ngome zilizokukamata, kubomoa hizo falme zilizokukamata, kubomoa hayo mamlaka yaliyokukamata. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Lakini pia mwite Yesu akupiganie kwa niaba yako. Yesu apigane kwa niaba yako. Mwite Yesu. Wewe mwite tu Yesu. Hata kama wanakuzuia kuomba, mwite Yesu. Wewe ndiye msaada wangu. Yesu, nimeamua kukufuata. Wewe ndiyo kinga yangu, wewe ndiyo ngao yangu. Baba, ni wewe tu, naomba nitoe hapa. Mwite Yesu apambane naye. Na hii ni wewe mwenyewe muhusika ndio unaitakiwa, kwa sababu Yesu anaona moyo wako na utayari wa miguu yako. Yesu anakuja kukusaidia. Mwite Yesu. Na mwisho, soma neno la Mungu. Lisome neno hata kama unazuiwa kushika Biblia kusoma, soma hivyo hivyo, hata kama uelewi, soma. Neno la Mungu ni uhai, ni nuru. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hata kama unazuiwa, chukua Biblia hivyo hivyo. Hata kama unatandikwa viboko katika ulimwengu wa roho, shika hivyo hivyo Biblia, soma neno la Mungu, mruhusu Yesu aingie ndani yako. Kwa vitu hivi vitatu, damu ya Yesu, neno la Mungu na mwite Yesu akusaidie. Umeshindwa zaidi hata kulisoma neno, jitahidi hata kama ni kwa viboko, soma hivyo hivyo. Lakini zaidi ya yote, damu ya Yesu. Iite sana kwa kinywa chako damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Itakusaidia, itakufungua, itakuweka huru. Ndiye silaha ya mwisho tunayoitumia kwa sasa katika ushindi wetu. Hivyo Bwana akusaidie katika mapito na magumu unayoyapitia. Baba akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliita jina lako Baba, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa neno hili, asante Baba. Hakuna Mungu zaidi yako, maana wewe ni Alfa na wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho, wewe ni Mungu unayetisha mbinguni juu na duniani pia. Baba tunasema asante, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa neno hili Baba, ninaachia damu yako iende ikapite katika mioyo yao. Neno hili waliolipokea likawe ni mbegu likazae matunda. Tazama hata wengine ambao Baba wanapitia mapito, wanapitia magumu, wanapitia majaribu, ambao wamekata tamaa, wanasema Yesu uko wapi? Baba, ninaomba ukajidhihirishe kwao, uwasaidie Baba, maana kwa damu yako ndio silaha ya mwisho tunayoitumia Baba.
Tunaomba Mungu mwenye nguvu, na achia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari pite kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa mtu huyu Baba, ikamtakase, ikamsafishe, ikavunje nira zote, vifungo vyote, ikavunje mamlaka zote, falme na ngome zote za adui, ikavunje nira yule adui. Baba, tunaiachilia damu yako wale wanaoteswa na mizimu ya kwao, familia za kwao, mabibi na mababu ambao wameapa wakizuia watoto wako wasiingie ufalme wa mbinguni, wamefunga mlango wa kuingia ufalme wa mbinguni. Baba, rabo shanda rabo sende riko robo shanda rasaraka pasarabo shondori karantarabo sente rashandarabo sente, naachia damu yako ribo saraka pasarabo shondori karantarabo sente rashandarabo sondori karabo sente. Damu yako ninaiachilia, ni damu inayonena mema, damu iliyoshinda nguvu zote za adui pale msalabani, na ndio damu ninayoiachilia ikiwa na upanga wa Roho ambao ni neno lako Baba, ikakatekate vifungo vyote, ikavunje nira zote, ikawafungue watoto wako hao Baba, ikawaweke huru Baba. Damu yako hii ninaiachilia kwa watoto wako, ikapambane na adui aliye nyuma yao, ikapambane na mizimu iliyo nyuma yao, ikapambane na falme zilizo nyuma yao Baba, wakafunguliwa wakapate kuingia ufalme wako wa mbinguni. E Bwana Yesu, naomba ukaingie kwa watoto wako hao, wasaidie. Tazama wengine Baba ni kama wame nasa katika ndoano Baba, wanashindwa kujichomoa wao wenyewe, wa kuwachomoa ni wewe Yesu peke yake, maana kwa kupigwa kwako msalabani sisi tumepona, tumekuwa huru, tena huru kweli kweli. Baba, wale waliokwama kwenye ndoano wananing'inia mfano wa samaki Baba, tunaomba Bwana Yesu uende ukawachomoe na kuwaweka huru. Hata wale ambao Baba wako katika mawimbi mazito, ni mfano wako baharini, wanaogelea kwenye maji, wamechoka, wamekata tamaa, wengine wanasema Yesu uko wapi? Bwana Yesu, hata huko mkono wako ukawafikie pia, damu yako ikawafikie Baba, ukawafungue Baba. Kutana na watoto wako, nenda kawasaidie Baba, usiwaache peke yao. Tazama wengine wamekata tamaa, wengine wanafikiria hata kutaka kujiua. Damu yako tunaiachia, yatosha. Rabo sanda rabo sereko posorobo shanda rasanda rakapasharabo sinde rikorobo shanda raparantarabo sondo rakarabondorobo serebo shondo rikarantarabo sente. Damu yako ninaiachia rashandarabo sende riparantarakoposondo, ikawafungue Baba, ikavunje vifungo na nira zao, ikawaweke huru. Bwana Yesu, ninaomba kutana na kila mmoja mmoja katika nchi yake, mahali alipo. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule, mwangalie mtoto binti yule. Hawa pia ulikufa kwa ajili yao Baba, usiwaache peke yao. Msaada ni wewe peke yako Bwana Yesu. Naomba ukakutane nao, kutana nao wanapokuita Bwana, wasikie sauti yako, wakuone wewe Yesu, ukawafungue, ukawaweke huru. Wasaidie Baba, maana wewe ni Mungu unayechukia roho nyingi kwenda kuzimu. Baba, hata hawa pia ni wale waliopotea ambao tegemeo lao na ukombozi uko kwako. Sante Bwana Yesu, ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Nafunga kuzimu, funga mauti, roho za visasi na malipizi, narudisha zirudi zilikotoka. Naweka sheria ya baki fire, zirudi zilikotoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfunika mmoja mmoja nami pia na nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Sante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.